Na mwamuzi wa mwisho kabisa ni chama chenyewe. Pamoja kwamba nyinyi mmeniomba kwamba tia nia, gombea, chama kinaweza kaleta mtu mwingine ambaye sio.
Sio wewe.
Kwa hiyo pamoja na kwamba nyinyi mnanipenda sana na mnanikubali sana, tuwe tayari kupokea matokeo yoyote, kwamba bwana, inawezekana mtu huyo asiwe mimi akaja mtu mwingine.
Yoyote.
Na sisi Chadema hatugombanii vyeo wala madaraka. Hata kama atakuja mtu mwingine, basi na wasii muwe watulivu, tumpe ushirikiano, tumpambanie chama chetu kiweze kusonga Kwa hiyo nimeona niyaseme hayo, tusije tukaondoka tukasema la kwetu limeshakuwa.
Mbele.
Bado mwamuzi wa mwisho ni chama, kwa maana kuna vikao vya chama ndio vinaweza vikaamua kufanya uteuzi wa nani anaweza akagombea ubunge. Mimi binafsi kabla sijateuliwa, mimi binafsi natosha na najiamini, nyinyi mnanifahamu. Kwa miaka 10 niliyokuwa diwani, hata kama nisitoteuliwa na chama, mimi sitogombea udiwani kata ya Ubungo. Natangaza rasmi kwa nyinyi mliokuja.
Mpe kura hii unaondoka na
Miaka yangu 10 ya Ubungo ya utumishi, nashukuru sana wana Ubungo walinichukua nikiwa mdogo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimetoka tu chuoni, ajira ya kwanza ndio udiwani, labda niseme, ambao sio ajira. Kwa muda wa miaka 10 nimeona siwezi kuleta jipya ambalo sijawahi kulifanya. Kwa mitaa yote mitano kwa kweli niwashukuru watu Ubungo Kisiwani hapa tulipo, Ubungo National Housing, Ubungo Msewe, Ubungo Kibo na Ubungo wa Biani Chuo Kikuu. Kwanza kwa kuniamini, lakini pili kwa ushirikiano walionipa miaka 10. Kwa mimi mwenyewe tu iwe nagombea ubunge au sigombei, kwa miaka yangu 10 inaniambia kabisa nimetosha, naweza nikafanya shughuli nyingine hata kama sio ya ubunge basi hata ya siasa nyingine, imani tu kuwa ndani ya siasa. Kwa mimi najiamini kwa uzoefu wa miaka yangu 10 kwenye kata ya Ubungo na tangu manispaa ya Kinondoni na mpaka sasa manispaa ya Ubungo, meya wa pande zote mbili, najiamini kwamba jukumu hili naliweza. Na ni wajibu tu kwamba binafsi kwa hoja zenu nimewapiga maswali hapa mmenijibu. Ni wajibu tu kwamba kwa hoja zenu nimeshawishika, mimi nimekubali kutia nia.
Peoples!
Kesho ndugu zangu mapema ndio siku ya mwisho. Asubuhi nitajitahidi niandike barua, mkiona nimesahau mnikumbushe, maana na mimi nilikuwa sijui kama deadline ni kesho. Nimejua tu baada ya nyie kufika ndio mnanikumbusha kwamba deadline mwisho kesho. Kwa hiyo kwa kesho asubuhi nitaandika hiyo barua na mimi nitakabidhi kwenye ngazi za chama kusikiliza taratibu zitakazopangwa kwa mujibu wa katiba na miongozo na kanuni za chama. Kwa hiyo niwaombe tuwe watulivu kama nilivyosema, kufanya jambo hili sio kama ndo tumemaliza, bado tunapaswa tuwe watulivu na kuendelea kufanya chama chetu kiendelee kuwa imara. Chama kikibomoka, maanake nikiwa nagombea nitakuta chama hakuna.
Kipo eh.
Sasa moja ya jukumu ambalo nawaachieni kuhakikisha chama chenu kinazidi kuwa imara Ubungo, pasitokee mtu yote akakiteteresha wala akakipasua au akaanza ushawishi wa kuharibu mtu mmoja mmoja kwamba Chadema mpaka kufikia mwezi wa 10 tusiwe tuna wanachama au na viongozi.
Pasua.
Kwa hiyo moja ya jukumu lenu kubwa na wacheni ni kukilinda chama chenu ambao ni chama changu, ili kama kweli mnanipenda nikija nikuta ni chama imara bado kipo ambacho kinaweza kuungana na mimi kwenye mapambano dhidi ya demokrasia katika nchi hii. Asanteni sana.